Eugene Peter, shukrani sana. Mimi nakupata vizuri kabisa, naamini tunapatana vilivyo.
Mubashara kabisa, kazi iendelee kama Mama Samia Suluhu Hassan.
Shukrani sana, kazi iendelee Eugene. Na sisi leo hii timu ya Busy Traffic tuko kata ya Bangata na tuko tayari na mheshimiwa diwani wa kata ya Bangata. Na Eugene, kikubwa ambacho kimetuleta huku kuna changamoto fulani hivi, lakini pia ilikuwa ni malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusiana na zahanati ya Midawe. Zahanati hiyo wananchi wameeleza changamoto iliyopo kule ikiwemo swala zima la ukosefu wa vifaa, lakini kupokelewa unapokelewa, lakini huduma hiyo huwezi kupata. Sasa tukasema tusiishie hapa, tumtafute mheshimiwa diwani ili atolee ufafanuzi. Na tayari niko na mheshimiwa diwani, na mheshimiwa diwani karibu sana.
Asante na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa kifupi mimi naitwa Ezra Cornelio Tomito, diwani wa kata ya Bangata. Kwanza ni furahia ujio wenu wa kuja kwenye kata yetu. La pili, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana nyie waandishi wa habari kukutana nami. Pia naomba nitoe tu pongezi za pekee kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mpango kazi mkubwa au mpango kazi ambao amekuwa analeta kila nyanja ya sehemu zote za nchi yetu. Kwa mfano kata yetu ya Bangata tulikuwa hatuna zahanati, sasa hivi tuna zahanati mbili katika kata yetu. Kuna zahanati ya Midawe, kuna zahanati ya Sasi ambayo kwa jina la kwenye kituo inaitwa zahanati ya Bangata. Lakini naomba niseme kwa masikitiko makubwa, hao watu wanaekejeli serikali kwamba hakuna huduma sio kweli. Kwa maana mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa fedha nyingi sana katika halmashauri zetu kwa ajili ya vituo vya afya, dispensari na mambo mengi ya maendeleo ya kata mbalimbali. Lakini kipekee na kwa niaba ya wananchi wa Bangata tunampa kongole mama aendelee kupiga kazi na anaendelea kupiga mwingi, kwani katika kata yetu ya Bangata dispensari zote mbili ziko vizuri na zinatoa huduma, na huduma hizo sasa hivi mpaka watu wa MSD wanaleta dawa kwenye vijiji vyetu. Kwa mfano tu hii dispensary ya Sasi, juzi juzi halmashauri yetu imetoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kufunga mfumo ule wa kutumia NHIF, na tayari umeshakamilika. Wananchi sasa hivi wanapata huduma ya NHIF popote pale alipo pale kijijini, akienda huduma ni haraka, isipokuwa kwa dispensary Midawe bado hawajafungiwa huo mfumo. Lakini la msingi ni hili, wananchi wanalalamika kwamba huduma hakuna, sio kweli. Dawa zipo, vitendea kazi vipo, kuna nesi, kuna daktari, kuna vipima vile vitu vya maabara vipo. Na unajua dispensary sio ya kumaliza kutibu moja kwa moja, ni ile kumpokea mgonjwa kwa awali na kutambua ugonjwa kwa mapema, au kama ugonjwa ni mkubwa zaidi ndio anampeleka kumpa rufaa kwenda kwenye hospitali ambayo ni ya kituo kikubwa cha afya. Lakini kikubwa au tatizo naloliona au tuliloligundua sisi sio kwamba huduma hazitolewi. Lalamiko liliopo ni kutokana na hawa wazee wetu ambao wana vile vitambulisho vya wazee. Wanapopewa vile vitambulisho wanaona kama ndio kila kitu ni bure. Lakini utaratibu wa serikali umeweka hivi, ukiwa mzee una kitambulisho ile inakusaidia wewe kupata huduma mapema. Na kama hutaweza kulipia kile ambacho labda kwa dispensary imekuambia kama shilingi 5,000 au 2,000, kuna fomu maalum ambayo yule mzee anapewa ili aipeleke kwa mtendaji wa kijiji au wa kata ili kubainisha kweli huyu mzee hana uwezo, hivyo anastahili kupata msaada wa serikali. Lakini watu wengine wanaichukulia kama kupata kile kitambulisho ndio kupewa huduma bure. Mimi niwaombe tu wananchi ambao tunaishi wote pamoja waelewe hivi. Mzee kwanza, wengi wetu kwenye kata yetu wana vitambulisho vile vya wazee. Na ni ukweli kwamba wazee wanaoishi na wale Kama mfano mimi na baba yangu na wewe una baba yako na mama yako na bibi yako, sio kwamba huna uwezo wa kumlipia bibi huduma ambayo anaweza kustahili kupata pale dispensary, lakini kuna wazee kweli hawana namna ya kupata ile huduma. Sasa serikali imeweka huduma kwamba kienda hospitali dispensary, daktari akiona kweli huna uwezo huo, anakupa ile fomu baada ya kukutibu atakupa ile fomu upeleke kwa mzee fulani alitibiwa dispensary tarehe fulani muda fulani, ili pia kuiwezesha serikali kuweza kupata mapato angalau ya kuweza kurudisha zile dawa ili zile dawa ziweze, kama MSD wanavoleta, wanaleta dawa kwa mafungu, wanaidai dispensary husika kwamba wakileta dawa za milioni 10 lazima angalau zirudi. Maana ukisema unaleta tu unamwaga dawa, MSD inamwaga dawa, ni kila mtu atagrabu zile dawa na utakuta zinauzwa mtaani. Hivyo ili kwa ajili ya kudhibiti, wameweka mfumo ambao ni rahisi tu, wala hauna masharti. Ni kweli lazima wapate huduma, ni bure.
Sawa.
Kama mzazi huyo mzee hana mtu wa kumsaidia kabisa, hana kipato chochote, lakini sio kweli kama watu wote hawana uwezo huo, lakini kibainika utaratibu kwa wazi. Lakini wengine wazee wanakwenda pale wanataka kulazimisha watibiwe bure, wapewe kila kitu bure. Sasa leo umeletewa hivyo vitu bure, yule daktari akitumia labda leo wazee wametibiwa wazee 40 mwezi huu, kumbe ametibu wazee wawili au watatu, si anaweza akajaza akasema nimetibu wazee 40? Kutakuwa na uaminifu hapo?
Sasa Mheshimiwa Diwani, kwa sababu ulisema kwenye zahanati moja tu ndo mfumo huo wa bima bado haujafika kama nilivyokunukuu wakati unazungumza.
Ndio.
Pengine sasa kutokana na mfumo huo kutokufika kwenye eneo husika ya zahanati, pengine labda inawapa ugumu hao wazee ambao wanahangaika, pengine hawana uwezo na wakati mwingine wanakosa huduma. Je, sasa mipango mikakati yenu ni ipi hasa katika hili?
Nikwambie tu kwamba hata wazee wanaokuja hakuna mzee aliyokosa huduma. Anatibiwa na anaenda, lakini anaambiwa kipindi kingine ukija, naomba uje kama unaumwa, uje kuchukua fomu ile ukajaziwe na mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata ili uweze kupata huduma. Sio kwamba hawapati huduma, lakini wao wanaona wakija ni hapo hapo, hawataki. Chukulia sasa hivi nimekuja mimi ni mzee, au kijana ameiba kadi ya mzee, akaja akakwambia wewe daktari, naomba unitibie kwa kupitia hii kadi kama ni bure. Akikupa 1000 sio utaandika ni mzee amekuja kutibiwa. Sasa kutakuwa na udhibiti wa madawa ya serikali hata na ile huduma unayopewa hata kupitia serikali yetu. Sasa pale itakuwa ni udanganyifu. Ndio sababu serikali imeona wazee watatibiwa. Na kweli kama mzazi mzee hana nani yoyote ya uwezo, anatibiwa bure.
Uwezo.
Hata ukienda Mount Meru, hata ukienda popote wanatibiwa bure. Na mfano tu mzuri, juzi juzi kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa. Bahati mbaya alipokuwa anaumwa amekaa pale mwezi mzima, na bahati mbaya akafariki. Lakini wale watoto wao marehemu walipokuja kuchukua ule mwili, walipoonyesha ile nani, hospitali ilisamehe zile huduma alizopatiwa pale, zilikuwa karibia shilingi 400,000 na lakini ni baada pia ya utaratibu wa serikali kufuatwa. Lakini huwezi kumwambia daktari aandike tu ajaze kwamba huduma ni bure, atajaza na watu hewa baadaye.
Sawa, sawa, sawa.
Unanielewa? Ili kudhibiti lazima hizo fomu maalum ziwepo, na zipo. Ni watu tu hawataki kufuata utaratibu, wakisema kwamba tunaenda hospitalini, wao wanataka akisema hiki yeye anataka apatiwe hivi. Lakini niwaombe na niwashauri wafuate utaratibu uliowekwa na serikali. Huduma zipo na kila kitu vipo, madawa yapo, vitu vya maabara vipo. Kwa hiyo mimi niwaombe, kama anaona anajisikia homa, ni vizuri akamtuma hata mjukuu. Nenda kamwambie mtendaji, kesho nataka kwenda hospitali, mimi mzee fulani, kijijini tunafahamiana, mtendaji anajua. Kwa hiyo huduma zitatolewa kwa wakati.
Asante sana. Eugene Peter.
Naam, traffic wa mtaa na kupata vizuri kabisa.
Muda unaruhusu au muda umeenda sana?
Muda umekwenda kweli kweli. Labda kama kuna mengineo kwa dakika takriban 3 tu hapo kuhitimisha.
Sawa, sawa. Sasa Mheshimiwa Diwani, huoni kwamba kuna changamoto pia upande wa wazee hawa ambao wanafuata huduma? Kwa sababu kama mzee sawa atapatiwa huduma, lakini Kupewa fomu na daktari aende kwa mtendaji kwake itakuwa ni ngumu wakati mwingine. Hii inakuwaje? Labda pengine kuna mpango wowote ambao mmeweka katika hilo?
Mpango wetu wa serikali yetu ina mpango mzuri tu kwa ajili ya wazee na inawathamini sana wazee. Sio kwamba haithamini. Hata wewe unamthamini baba yako au bibi yako. Huduma ziko mpango kazi na bado itaendelea. Kwa mfano juzi ulivyofungiwa mfumo, hata kwingine kutafungwa, huduma ziko pale pale, na hakuna mzazi akija, mzee akija hospitalini, sio kwamba anarudishwa, atapatiwa huduma, lakini atapewa na ile fomu kwenda kusaidia ili kujaza, ili kumfanya yule daktari awe safe, au yule nesi ambaye nimempa ile huduma aijulikane au itambulikane amemhudumia mzee fulani.
Basi nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Mimi nashukuru sana, lakini naomba tu kusema kwa machache au kwa kifupi. Naendelea tena kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anaupiga mwingi, anafanya kazi kubwa katika nchi hii. Watu wanaombeza wimbo, tafadhalini jamani, tusikejeli anayefanya mama yetu Samia Suluhu.
Asante sana kiongozi. Eugene Peter, naamini sisi tumehitimisha huku, kama ulivyoweza kumsikia Mheshimiwa Diwani, hatuna la ziada. Naamini baadaye kwenye ripoti ya mwisho tutaungana tena kwa ajili ya kuhitimisha kile ambacho kinaendelea huku mtaani Eugene.